So hello guys, guess what? Today we have an amazing special guest. Actually, he is one of my classmates and leo tutaenda kidogo kuhojiana kuhusiana na mambo ya hisa kwa sababu yeye kidogo yupo kwenye mambo ya hisa, lakini pia anafanya cryptocurrency kwa mbali, forex kwa mbali, ila and I think kwenye hisa amebobea vizuri, so we will be asking him different questions kuhusiana na mambo ya hisa and maybe you can get one or two things about it. So let's go. So he's here playing. Let's just see if we can get him. What? Jarvis. Karibuni. Haya, hapo ndo inaonyesha kamilika. What's good, my people? It's your boy again, Kasydollar, and this today we're having a new guest.
It's me, Mr. Jarvis Lamek.
Yeah, it's my classmate here.
Yeah,
Ah, how are you doing, my brother?
I'm just doing fine.
Are you doing great?
Yeah, just great.
We are about to nataka nikuulize maswali machache about kwa sababu ninajua unafanya cryptocurrency au trading au unafanya forex au cryptocurrency.
Sawa, karibu. Cryptocurrency.
Cryptocurrency.
Ndio.
Kwa nini umeamua kuchagua cryptocurrency? Why not trading?
Ndio.
Hmm?
Okay, hata cryptocurrency ni trading pia. Yeah, nimeamua kuchagua.
Au kwa sababu ya risk.
Ah,
Guys, kuna hii topic ya hisa au kwa jina la Kiingereza ni stocks. I think ni one of the interesting things kufanya kwa hapa Tanzania, lakini mi binafsi sija invest kwenye hisa na sina experience ya hisa, lakini I will be trying to ask questions kwa my friend hapa nione jinsi gani ambavyo ninaweza nikainvest kwenye hisa na jinsi gani ninavyoweza kuzielewa hisa na kuinvest kwenye hisa. So
Makao.
Onyama, sasa sikia, tulikuwa nataka utuelezee kidogo kuhusu hisa.
Tupange Kuhusu hisa.
Hisa ni nini?
Okay, sawa.
Ehe.
Tunapozungumzia kuhusu hisa au stocks kwa Kiingereza, umiliki wa asilimia fulani vya kampuni.
Umiliki wa asilimia ya kampuni.
Yeah, umiliki wa asilimia fulani vya kampuni. Kwa mfano, let's say wewe umeanzisha kampuni yako na unataka wamiliki wawe wengi, tunaita shareholders. Endapo kampuni ikipata hasara au faida, nao wamiliki wanapata gawio ambao wamekwisha kuweka hisa kwenye hiyo kampuni. Ndio kama hivyo, yaani unachukua umiliki wa asilimia fulani kwenye kampuni.
Kwa hiyo ni kama una invest kwa mtu akipata hasara unapata wote hasara, akipata faida wote mnapata faida, si ndio?
Ndio.
Okay, sasa una ni advice yani nikitaka ni invest wapi? Kwa sababu kuna masoko mengi ya hisa, si ndio?
Eh.
Kuna masoko mengi ya hisa. Sasa soko gani ambalo ninaweza nikali invest kwenye hisa ambalo nitakuwa na uhakika nalo, yani nitakuwa na confidence nalo kwamba nikiinvest hela zangu haziwezi kupotea au kupata hasara ni asilimia ndogo sana.
Sawa sawa. Kwa hapa Dar es Salaam kwa kitu inaitwa Dar es Salaam Stock Exchange, ambapo hapo utaona list ya makampuni mbalimbali. Kwa sasa hivi mimi nakushauri uanze na kampuni fulani hivi inaitwa CRDB.
CRDB.
Naifahamu eh?
Yeah, CRDB si benki?
Eh, benki hiyo.
Ah, eh.
Hiyo benki imekuwa ikifanya vizuri kwa miaka karibuni hapa.
Sema ina consistency. Kwa hiyo katika research yako inabidi uangalie kampuni ambayo ina consistency ya growth, si ndio?
Growth. Kwa mfano kama wewe upendelei labda vilevi. Usiweke hisa kwenye makampuni ya kuzalisha bia.
Ah, okay.
Yaani fanya kama vile unavyotaka wewe.
Kwa hiyo yani huwezi, sio kwenye mabenki, unaweza ukainvest kwenye vilevi, yani kampuni yoyote.
Sehemu tofauti tofauti. Kampuni yoyote unayotaka wewe.
Okay. So guys, kama mlivyosikia, hisa unaweza ukanunua kampuni yoyote as long as una uhakika nayo na unajua itaenda kuwa na growth. So wakipata faida na wewe utapata faida, lakini pia wakipata hasara you'll be one of losses, you get one of the losses. So wewe una suggest mtu afanye trading au aingie kwenye mambo ya hisa au afanye cryptocurrency? Wewe una suggest nini kwa mtazamo wako wewe?
Okay. Kwa mtazamo wangu mtu aanze kufanya trading kwanza kusudi apate mtaji wa kutosha. Maana
Sasa kwenye trading ushasema kwenye trading ni ngumu by nature. Trading ni ngumu by nature.
Sasa
Hisa umesema unaweka tu hela. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ningesuggest mtu aanze kwanza kuweka hela kwenye hisa. Akipata faida azilete kwenye trading.
Azilete kwenye trading.
Au kwa unaona mtu aanze kwanza kutrade.
Sawa. Mimi kwa mimi trading naona ni rahisi kupata hela. Sema tu inategemea na watu.
Kuna watu wana njia zao nyingine, sio tu kwenye trading. Unaweza tu ukaipata hela kwa njia nyingine, kwa mfano ukawekeza kwenye mashamba, kilimo, ukaipata, mradi tu uwe nayo ya kutosha.
Sababu hatuongelei mashamba au kilimo, tunaongelea trading.
Tuongea trading.
Trading ya. Yaani kwa mtazamo wako wewe au experience yako ya muda mfupi, unahisi trading ni ngumu au ni rahisi?
Mimi naona ni rahisi, sio ngumu.
Wewe ni rahisi. Wewe umepata profit ya dola. So vijana wengi wa Kitanzania wengi tuseme wengi tumetokea familia za chini au average families, lakini most of them wamekuwa comfortable na maisha yao, yani they don't do anything to change it. So Jarvis, wewe kwa mtazamo wako, kwa nini vijana wa Tanzania wako kwenye hali za chini lakini wako comfortable na maisha yao? Yani why?
Yaani wako chini lakini bado wako comfortable.
Yani maisha yao wanaona kabisa sio mazuri. Ni mtegemezi, wanategemea mzazi labda au any source of nini, lakini wao wenyewe hawataki kujituma kujifunza vitu tofauti. Kwa nini?
Sawa. Mimi naona hapo hao vijana cha kwanza yani kukutana na ile watu, ile kiu ya watu ile. Unajua ukikutana na watu waliofanikiwa na wewe utakuwa inspired kufanikiwa. Sasa unakuta hao wana makundi ambao ndio level ya kawaida.
wana makundi ambao hawatamani kufanikiwa. Ah, okay.
Kwa hiyo unakuta na akili zao zinakuwa ni hivyo tu. Pia naamini tu pata tu muda ukachanganyikana na vijana ambao wameweza kujitafuta mapema
Na watu ambao hata hawazi mafanikio, wanawaza labda bata nini starehe.
Kidogo watabadilika.
Kwa hiyo inabidi wa hang out na watu ambao tayari wana mindset za kukua.
Tena hivyo itakuwa vizuri zaidi.
So thank you bro for your time.
Thank you bro.
Maybe next time tutafanya nyingine zaidi.
Sawa sawa.
Okay, till next time.
Rusha, rusha.
Na muda umekosa kwenye basi.
Eh, ndio kama hivyo.
Wakasi. Kaka.
Sawa, hii.
Kidogo yake.
Eh.
Hii. Eh, hapo sawa.
Aura. Ni pause au niendelee? Au akuplay aura.
Au tu play aura.
Ah.
What play aura? Aura wait. Aura wait. You play.
Na play aura tu.
One play roll aura.
Hiyo. Ah.
Atende.
Hiyo ushapata hiyo. Na huo wimbo.
Usangushe nyimbo.
Hii. Ngumu. Okay.
Yaani pale ikiingia tu. Let me try to learn.
Mkono kama apinda hivi.
Ah.
Sasa mwanangu, hata ukiweka content zote unakosa.
Hiyo uliopata ipo. Naamsha. Hamna no. Mpokee. Mpokee kwa kweli.
Dogo kashuti na wewe. Yaani unaenda pale kama regent. Wote wamekosa hapo ndo unapata.
Okay.
Eh. Wamedi. Wamedi, njoo chukue moja afu nipate. Nichukue hata ya kwenda kumtambia demu wangu. Aone. Dogo, cut off hizo kauti. Eh.